Hujambo na karibu Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Nataka tuangalie uandishi wa ripoti. Ripoti ni nini? Ripoti au taarifa ni maelezo kuhusu tukio na lengo huwa ni kufahamisha au yani kutaka kujuza kuhusu mtu, jambo, tukio au shughuli fulani. Na ripoti inaweza kuandika kuhusu mambo kama vile warsha, ziara, uchunguzi, kilimo, ukame, biashara, mradi, utafiti na kadhalika. Ripoti inaweza kuandikwa na jopo lililoagizwa kufanya hivyo, inaweza kuandikwa kwa hiari, yaani bila kuagizwa na yeyote kuiandika. Hali hii inaibua aina mbili za ripoti, yaani ripoti maalum na ripoti ambayo ni rasmi. Na kisha tuna ripoti ya pili ambayo ni ripoti ya kawaida au isiyo rasmi. Ripoti maalum huandikwa na jopo lililoteuliwa na mtu mwenye mamlaka akitaka kujua hali ya jambo. Kwa mfano, kulikuwa na jopo lililoteuliwa na rais ili kushughulikia elimu, the commission. Na hivi hii husaidia kuwaagiza kufanya uchunguzi na kuiandika ripoti katika kipindi fulani cha wakati. Na husaidia mkuu anayehusika kujua namna ya kutatua matatizo fulani. Sababu watu wataenda pale haswa kama ni wataalamu wafanye utafiti kisha watarejea na majibu. Ripoti ya aina hiyo itachukua muundo ufuatao: itakuwa na anwani au kichwa cha ripoti, itakuwa na utangulizi, kutakuwa na majina ya wanajopo, wataangalia upeo, yani yaliyoshughulikiwa ama tuziite taratibu au hatua zilizofuatwa. Kisha itakuwa na mwili au matokeo. Na katika mwili au matokeo unapata inapangwa katika mada ndogo ndogo. Na jambo la kuzingatia ni kwamba ukweli wa mambo huelezwa kwa lugha ya kuvutia na kusisimua. Aidha pia kuna mtiririko wa mawazo kwa kutumia zile mada ndogo ndogo. Madhumuni, kumbuka kabla uanze unapoandika ile ripoti unaandika upeo pia na madhumuni ya kufanya ripoti. Labda ulikuwa unataka kuchunguza kitu fulani, utaandika madhumuni kisha mada zako ndogo ndogo. Baada ya hapo utaweza kuandika hitimisho, na katika hitimisho utakuwa unamalizia. Alafu utaweza kutia mapendekezo. Alafu mwisho ukawa na sahihi. Mapendekezo huwa ni maoni kuhusu jinsi jopo liliona kuwa mambo yangefanywa ili kurekebisha palipo na kasoro au kuboresha mambo, na huandikwa katika orodha. Hivi ni kusema kwamba the recommendations are written in a. Kisha tuna ripoti maalum. Hii mara nyingi hata haionyeshi waliokuwamo, unaenda moja kwa moja. Hivi kwamba kuna anwani, utangulizi, shughuli ambazo zimeweza kufanyika na kuhitimisha na ukatia sahihi. Utawezaje kujua ikiwa umeulizwa swali la ripoti ama itakuwa ni kuandika ripoti ya kirasmi? Mwanzo, ukiambiwa uandike ripoti ya kawaida, utaona kwamba imetajwa kuwa wewe ni mwenyekiti, mweka hazina, katibu, nahodha wa timu na kadhalika wa kikundi fulani, wala si jopo, na umeambiwa uandike ripoti kwa kiongozi fulani kama vile mwalimu mkuu kuelezea jinsi ya mambo yalivyo. Aidha pia utakuwa umeambiwa uonyeshe hitimisho lako katika hali fulani ya mambo utakayoandikia ripoti. Ilhali unapoandika ripoti maalum au ya kirasmi, utaona kwamba watakuagiza uandike ripoti ambayo ni ya kirasmi.
Na utaona mara nyingi inakuwa pale ambapo kuna jopo. Na ripoti ya rasmi itakuwa na mada, iwe na utangulizi, wanajopo waliopo, yaliyoshughulikiwa, pawe na matokeo, kisha hitimisho na mapendekezo na sahihi zao, kisha tarehe. Mfano, wewe ni mwalimu mkuu wa shule yako ambayo imekuwa ikifanya vibaya katika mtihani wa kitaifa. Umeulizwa na waziri wa elimu kuandika ripoti kuhusu sababu mbalimbali za matokeo mabaya na jinsi ya kukabiliana na matatizo hayo. Andika ripoti yako. Hapo unaona kwamba wewe ni mwalimu mkuu na unayemwandikia ni waziri, inamaanisha kwamba itakuwa ni ripoti rasmi. Kitu ambacho unaona pale kutakuwa na labda kuna ukosefu wa vitabu vya kutosha, labda wanafunzi hawawajibiki, labda mazingira ni mabaya, ama hata wanafunzi wanatumia dawa za kulevya, labda kuna uhaba wa maabara. Utaweza kuandika baadhi ya sababu zinazochangia matokeo mabaya, kisha ukapendekeza suluhisho. Kwa mfano pawe na pesa za kutosha, vitabu, serikali ihakikishe kwamba vinatosha shuleni na kadhalika. Haya, aina zingine za ripoti kwa mfano, mwezi uliopita darasa lako lilitembelea Mlima Kenya. Andika ripoti yako kuhusu safari hii. Itakuwa ni ripoti ya kawaida sababu hakuna wanajopo, unaandika tu kuhusu safari ya kuelekea Mlima Kenya. Swali lingine, shule yenu imehudhuria tamasha na michezo ya kuigiza katika mashindano ya kitaifa. Uliandamana na timu hiyo. Andika ripoti kuhusu tamasha hizo. Swali rahisi. Lingine, wewe ni katibu wa kamati iliyoteuliwa na rais kuchunguza chanzo cha kudorora kwa usalama nchini. Kamati imepewa muda wa miezi 3 kuwasilisha ripoti. Andika ripoti mliowasilisha. Hiyo itakuwa ni ripoti maalum ama ripoti ya kirasmi. Lingine, kumekuwa na ongezeko la migomo la wafanyakazi nchini katika siku za hivi karibuni. Wewe ni katibu wa tume iliyobuniwa na rais kusimamia swala hili. Andika ripoti. Utaandika ripoti kirasmi.